Tuzo zenyewe za TMA hazihusiani kabisa na tuzo zangu. Tuzo zangu zipo kwenye dunia nyingine kabisa ya muziki. Yaani ni tofauti. Yeah.
Kuna tofauti yoyote kati yako na WCB?
Hapana, hapana, hamna tofauti. Ni namna tu ya upangaji tu hizo project zao na namna ambavyo wana arrange wasanii na nini. Kwa sababu nimeshafanya interview mara kadhaa pale. Kwa hiyo nafikiri kama kungekuwa na huo tofauti hata nisingeweza kuingia mle na nikafanya interview. Sawa. Binafsi nadhani hamna tofauti yoyote.
Makabila, ngoma zako zimekuwa na utunzi wa tofauti sana, yaani kama vile mtu utarajii kwamba unaweza kuja na idea namna kama hiyo.
Yeah. Kweli.
Unawaambia nini Watanzania na umejipangaje sasa kuendelea kuwapa ladha ya namna kama hiyo?
Mimi bwana wa Tanzania inabidi wajue tu kwamba nyimbo za aina hii ambazo ni ngumu kufikirika kikawaida, yani mimi ninazo kwanza nyingi sana, ninazo zaidi ya 50. Ukiona sitoi nyimbo ni kwamba nawahurumia wasanii wenzangu nao waweze kupata pia riziki. Yani sio kama labda nashindwa kusema eti nibamize yani Jumatatu, Jumatano nyimbo Alhamisi, yani huo uwezo ninao. Ila kuna namna pia naangaliaga naona sisi tuko wengi na kuna wenzangu nao pia wanataka pia wapate pia riziki na vitu kama hivyo. Ndio maana hata wakitakaga kujilinganisha na mimi au kushindana, mimi huwa sishindani nao kwa mdomo, huwaga natoa kazi. Ukitoa kazi na wanarudi kuita blaza. Wakizoea nyimbo wanaanza kushindana wewe. Ukitoa kazi mpya wanakuita blaza. Kwa hiyo ni kawaida yao.
Sawa, lengo la mashindano haya pia ni kuhamasisha masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na wewe ni kijana pia, una kipi cha kuambia vijana na wengine pengine kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu?
Yeah. Yeah, ni muhimu sababu huwezi kusema tu labda namtaka kiongozi fulani afu hujamchagua. Inakuwa si sawa. Kwa hiyo kura yako ni haki yako. Yaani kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba tujitokeze kwa wingi, tuende kwenye uchaguzi na tuweze kushiriki kwa 100%. Yeah.
Neno la mwisho kwa wana Kusini.
Wana Kusini nawapenda sana, na waende YouTube kuandika Dulla Makabila, waandike pale tuzo, watakutana kigongo changu kipya na suni nitatoa nyimbo nyingine kwa ajili ya klabu ya Yanga. Yeah.
Makabila, tulikuwa tunamaliza interview lakini umezungumzia Yanga, umenikumbusha kitu ile kutoka kuingia Simba kurudi Yanga, vile jamii ambavyo watu walivyokaa kupokea baada ya kuhamahama. Ile kama mchezaji amini kama msanii inaku discourage kiasi gani?
Sikuingia. Mimi kwenda Simba. Naweza msiamini lakini haikuwa akili yangu. Yaani niseme tu hivyo kweli. Niko serious kabisa. Haikuwa akili yangu. Kwa watu ambao wanajuaga mambo ya milipu yanavyokuwepo undele, watakuwa wananielewa.
Kwa Simba walikufanyia urozi.
Haikuwa akili yangu. Sasa inashindikana vipi ndugu yangu? Analoga mchezaji mzee wangu, tena sio mbongo, mtu anatoka Kongo huko, anakuja na kiwango kizuri tu, baadaye anakuwa majeruhi. Sasa nitakuwa mimi
Lakini umejishindia tuzo yako ya kupiga nduri zaidi kwamba walikuzidi.
inatokea hiyo, ushaona unasaidiana babangu. Ila Simba kweli kunitengeneza hivi mpaka na watu si Yanga sijui nini Ali Kamwe nagombana naye.
Ndio.
Mimi nilishashtuka. Mimi siwezi kushangilia Simba mzee wangu. Ni mambo ya ajabu.
Asante.
Kiukweli. Poa.
Kwa wana Kusini, neno moja la mwisho, tutarajie siku za karibuni utakuja, ni muda mrefu hujaja Kusini kwa ajili ya show.
Sio tunaweza ngaja hata kuoa ndugu yangu, kwani vyovyote vile mradi tu mtu kaja. Kwa nitakuja.
Asante sana.